Neema ya Mungu iwe pamoja nawe sana sana sana. Na siku ya leo ninakujia na kichwa kinachosema kwamba sisi ni wale tuliokuja duniani kwa ajili ya kupindua ulimwengu. Sisi ni wale ambao tunaamini kabisa kwamba Mungu alituleta katika ulimwengu huu ili tuweze kuupindua ulimwengu. Yawezekana ni baada ya waliokuwepo kushindwa au kwa namna yoyote ile, lakini tunaamini ya kwamba sisi ni wale ambao tunatakiwa kuupindua ulimwengu, tunatakiwa kuigeuza hii dunia, tunatakiwa kugeuza ulimwengu huu, kwamba unaweza ukashangaa kuupindua ulimwengu kwa namna gani? Je, ni kupindua serikali zilizopo madarakani au? Basi nitaenda kukusomea hapa upate kujua ya kwamba ulimwengu huu tutaupindua kwa namna gani, tutaupindua kwa njia ipi. Lakini sisi ni wale ambao tupo kwa ajili ya kuupindua ulimwengu, na tunaamini kabisa ya kwamba lazima ulimwengu utapinduliwa na sisi. Nitaenda kusomea katika kitabu cha Matendo ile 17, Matendo ya Mitume 17 kuanzia mstari wa 5. Biblia inasema kwamba na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu hovyo wasio na sifa njema, nao wakawakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakataka kuwapeleka mbele ya watu wa mji, mbele ya watu wa mji. Mstari wa 6, na walipowakosa wakamkokota Yasoni na baadhi ya ndugu mbele ya wakubwa wa mji, wakipiga kelele wakisema. Yaani wamewakamata Yasoni na watu na baadhi ya ndugu. Basi walipokuwa wakiwapeleka wakawa wanapiga kelele huku wakisema, watu walioupindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha, na hawa wote wanatenda mambo yaliyo kinyume cha amri ya Kaisari, wakisema ya kwamba yupo mfalme mwingine aitwaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaamini mtu wa Mungu kuna kitu umeanza kukielewa mahali hapa baada ya kusoma maandiko haya hapa, ya kwamba Biblia inajaribu kueleza watu ambao walikuwa wana wivu. Inawazungumzia Wayahudi waliokuwa na wivu juu ya kile ambacho walikuwa wakifanya mitume, juu ya kile ambacho walikuwa wakifanya wakina Paulo. Sasa hawa watu ule wivu ukawafanya watafute kuwakamata hawa watu, na mji waliokuwa wameenda aliwapokea ndugu mmoja aliyekuwa akiitwa Yasoni, wakawa wamefikia kwake pale. Lakini Wayahudi waliokuwa na wivu juu ya kile walichokuwa wakihubiri wakina Paulo, walichokuwa wakikifanya wakina Paulo, ikabidi wakusanye watu wa hovyo, wakajitafutia watu hovyo katika mitaa, wakawaambia wale watu wafanye ghasia mjini, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumbani kwa Yasoni ili wapate kuwakamata na kwenda Kuwapeleka kwa viongozi wa mji, kuwapeleka kwa wakubwa wa mji. Walipofika mahali pale hawakuwakuta wale watu waliokuwa wamelenga, lakini ikabidi wamkokote Yasoni aliyewapokea na baadhi ya ndugu waliowakuta pale kwa Yasoni, wakawakamata. Walipowakamata wakawa wanawapeleka kwa viongozi, kwa wakubwa wa mji, huku wakipiga kelele wakisema ya kwamba watu walioupindua ulimwengu wamefika huku nako, na Yasoni amewakaribisha. Tena wanahubiri, wanaongea mambo ambayo sio taratibu zetu, sio desturi zetu, wakisema yuko mfalme mwingine aitwaye Yesu. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie kwamba kumbuka, taito yangu inasema kwamba sisi ni wale tutakaoupindua ulimwengu. Sisi ni wale tutakaoupindua ulimwengu. Sisi ni wale tutakaojaribu kuigeuza dunia. Kama sio kuweza, basi tutajaribu kuigeuza dunia. Hawa watu walikuwa wamemkamata Yasoni, wamempeleka mbele ya wakuu wa mji wakisema kwamba amewapokea watu ambao wanahubiri, wanaongea kinyume na desturi, kinyume na sheria, kinyume na taratibu zao, kinyume na Kaisari anavyotaka. Kaisari akiwa ni mfalme. Sasa kinyume, wanatangaza habari za mfalme mwingine ambaye sisi hatumjui. Wao walikuwa wanajua mfalme ni Kaisari. Sasa wao hawa wanatangaza mfalme mwingine aitwaye Yesu. Sasa wakawakamata na kuwakokota, kuwapeleka kwa yule mtu. Mtu wa Mungu, kama ambavyo kiongozi wetu Mbarikiwa amekuwa akihubiri habari za wema, akihubiri habari za utu, ubinadamu, kumtetea mtu mwingine, hivyo inatokea watu wa ulimwengu huu, wanadamu wa dunia hii, wanaona ni kama ni mtu fulani ambaye anahubiri vitu vigeni kwenye ufahamu zao, anahubiri vitu ambavyo ni sio kawaida ya ulimwengu, kwa sababu kawaida ya ulimwengu na ulimwengu huu ulivyo, wanadamu wote na wachungaji wote wao wanahubiri tutaokolewa na kuenda mbinguni tu, wamekwamia hapo na kuishia hapo. Habari za utu na haki na wema wao kwao, hiyo sio injili, hiyo sio injili. Lakini kimetokea kikosi kazi ambacho chenyewe kazi yake ni kuhubiri utu, ni kuhubiri ubinadamu, ni kuhubiri wema, kama Yesu ambavyo alisema kwamba unalopenda kutendewa wewe ndilo mtendee mwenzio, usilopenda kutendewa wewe usimtendee mwenzio. Sasa haya mambo sio mageni, sio mambo mapya, ni yale yale ambayo yanatoka kwenye Biblia hii na tunayatoa kwenye Biblia hii, kwamba unachopenda kutendewa ndicho unachotakiwa kumtendea mwingine, usichopenda kutendewa usimtendee mwingine. Sasa mambo haya yanapokuja kuletwa kwa watu sasa kwa namna ambayo wao wanatafsiri kwamba halikutakiwa lije kwa njia hiyo, halikutakiwa lije kwa namna hiyo, wanachagua lilitakiwa lijeje wao. Sasa inakuwa ni kitu kigeni. Sasa sisi tutaupindua ulimwengu na tuna mpango wa kuupindua ulimwengu. Tumelenga kuupindua ulimwengu kwa sababu ulimwengu unahitajika kuishi kwa haki. Wanadamu wanatakiwa kuishi kwa haki. Sisi tumedhamiria, mioyo yetu na nia zetu zinataka kuuangusha ulimwengu ambao unategemea kuishi kwa dhuluma, unategemea kuishi kwa uonezi, unataka kuishi kwa kukandamiza wengine. Tunataka kuuangusha uovu wa namna hiyo, au tunataka kuangusha ulimwengu ambao hauamini katika haki, na utokee ulimwengu mwingine ambao utakuwa ukiamini katika haki. Tutaupindua ulimwengu kwa njia hiyo na kwa namna hiyo. Tutaupindua ulimwengu kwa njia hiyo na kwa namna hiyo. Mtu wa Mungu, nitakusomea tena kitabu cha Yeremia, Yeremia 51, nitaanzia ule mstari wa 20. Biblia inasema, Wewe u lungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitawavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitawaharibu wafalme. Yaani, kwa wewe nitawavunja mataifa na kwa wewe nitawaharibu wafalme. Manake mtu yeyote atakayekuwa mwovu, hata kama ni mfalme ataharibiwa, hata kama ni waziri ataharibiwa, hata kama ni kiongozi wa namna gani atavunjwa na kuharibiwa, hata kama ni mbunge atavunjwa na kuharibiwa, ikiwa tu yeye atakuwa mwovu. Anasema kwa wewe nitaharibu wafalme, kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari, nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Sasa hapa inaendelea sana kusema haya kwamba kwa wewe nitavunja, kwa wewe nitavunja hiki na hiki na hiki. Sasa na sisi tunaamini au mimi ninaamini, kwa mimi Mungu atavunja kila namna ya uovu. Kwa mimi ninaamini Mungu ataziangusha mamlaka za waovu. Kwa mimi ninaamini Mungu ataangusha tawala za waovu. Kwa mimi ninaamini Mungu ataangusha wakuu walio waovu. Hivyo ndilo kusudi tulilolibeba. Tutaupindua ulimwengu kutoka kwenye uovu na kuja kwenye haki, kuja kwenye haki. Haijalishi itagharimu maisha yetu kwa kiasi gani, haijalishi itatufanya tuishi au tuchukuliwe watu wa namna gani kwenye ulimwengu huu tulionao sasa, hiyo haijalishi, ila tunachotaka au ambacho sisi tumelenga ni kwamba kwa maisha yetu au kwa kuto kuishi kwetu, kusudi la Mungu litimie kwenye maisha yetu. Mungu akubariki sana, mtu wa Mungu ambaye umetenga dakika zako kunisikiliza. Amen.